Tunakuja hapo kwa Young Africans baada ya kutoa tamko lile kasi. Unahisi mpira wetu kwa sasa una afya kiasi gani, na kuelekea hiyo mechi ambayo itakapangwa tarehe, utahisi Young Africans nao watapeleka timu kweli?
Hili jambo narudia tena kwa mara ya mwisho, sio jepesi kama tunavyolizungumza hapa kwenye Sports Point au linavyojadiliwa kwenye Instagram na TikTok na Facebook au YouTube. Ni jambo kubwa. Yanga hawatokubali kushindwa tena. Mara nyingi wanakubali busara ishike hiari. Mara nyingi wanakubali busara ishike hiari, lakini inakuwa sio hiari yao. Na kuuliza swali wewe, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mama yetu mpendwa, alishauri tu amwachie Faisal akacheze. Yanga walifurahia kumwachia Faisal. Umenelewa? Ndio maana nikwambia wanakubali busara ikashike hiari, lakini sio hiari yao. Ingekuwa hiari yao wangemwacha kabla. Busara ni hiari, sio utaratibu. Wanakubali busara ishike hiari. Yaani, see, you guys mmekulia wapi? Wazee wenu hawakuwafundisha hata hofu za Mungu. Busara ni hiari, sio utaratibu. Sisi tunayafanya mambo ya busara ndo yawe utaratibu. No way. Nani kupitia hili Yanga wajifunze na uongozi wake Hersi Mhandisi, Arafati na wengineo huko chini huko kina Alex Ngai na nani. Kaeni vizuri tupate fundisho ili tu cement hii nafasi ya 4 tulionayo ya ligi bora barani Afrika. Tuicement mpaka huku kwenye haya mambo ya hiari na busara. Tung'ang'anie vitu ili hivi vitu vikae sawa namna hii. Na hapa Simba yeye amekaa pembeni hahusiki. Hii ni vita ameibeba mwenyewe bodi ya ligi. Haimwachi mtu salama. Bodi ya ligi kwenye hili haitabaki salama kama watafuata utaratibu. Wakiiacha busara ikashike hiari, bodi ya ligi itakuwa salama. Hila na kuhakikishia uhai na afya ya ligi yetu hautakuwa salama. Yanga mkikubali busara ikashike hiari, yani nyinyi sio kwa hiari yenu, ila mmeiruhusu busara ishike hiari yenu. Kwenye hili ligi yetu mtakuwa mmeishusha nyinyi bila kuelewa. Mimi nitakuwa wa kwanza kuendelea kuongea hii ligi inaendeshwa kwa busara, sio kwa utaratibu na kanuni. Naishia hapa.